Hesabu maanake kama Yanga akishindwa kupata matokeo ya ushindi mbele ya Al Hilal, inabidi kwa MC Alger na Mazembe aombee sare au MC Alger afungwe.
Yani
Yanga acheza na MC Alger tu hapa.
Yanga akishindwa kupata matokeo kwa Al Hilal kwa sababu ya alama 4 alizonazo, anatakiwa pia kuombea MC Alger asipate matokeo ili waupushi mchezo kuendelea kwenye ule mchezo wa ili kundi.
Yaani MC Alger akipata matokeo sana sare.
Yes, MC, maana MC Alger akishinda mchezo unaofuata, ikitokea Yanga ameupoteza huu mchezo, ina maana Young Africans anajiweka kwenye mazingira magumu sana ya kufuzu, sababu tayari MC Alger atakuwa amefikisha alama 8 ambazo Yanga hawezi kufikisha kwenye mchezo wa mwisho. Lakini Yanga akipata sare atakuwa amefikisha alama 5. MC Alger akishinda anakuwa anafikisha alama 8, which mchezo wa mwisho bado unaweza ukadetermine nani ataenda.
Head to head na idadi ya mabao.
Sasa pale ndo tutakuja kwenye kigezo cha head to head.
Idadi to head, idadi ya mabao.
Nani, yes, Yanga akicheza na MC Alger Benjamin, itabidi Young Africans ashinde kwa idadi ya magoli zaidi ya mawili.
Kwa hiyo Ahmed Ally alikuwa sahihi kwamba Yanga bado anatembea na calculator.
Yeah. Of course, yani mpaka sasa hivi ukiangalia Young Africans, kwa sababu anacheza kwanza mechi zake, alafu anacheza pia na mechi ya mpinzani.
Alafu anacheza. Kwa hiyo katika kauli ya kawaida kama tunasema Kipenga Extra tunatoa statement.
Yeah.
Yanga na Al Hilal ni must win game kwa Yanga.
Must, yani kwa namna yoyote, kwa mazingira yoyote, ili kujiwekea nafasi nzuri ya mchezo wa mwisho, asiteseke mchezo wa mwisho, kwa sababu kama ikitokea Young Africans akashinda huu mchezo versus Al Hilal, regardless matokeo ya MC Alger, Young Africans versus MC Alger hata akishinda goli moja tu it's fine, anakuwa amepita.
Yote ile. Yaani
Lakini ikitokea sasa Yanga ametoa sare, MC Alger akashinda, Yanga ni lazima ashinde mchezo kwa tofauti ya goli 3 versus MC Alger ili afuzu moja kwa moja, kwa sababu tukija kwenye kigezo kanuni ya 20 ya CAF, kigezo cha kwanza ikitokea timu zimefungana alama, kigezo cha kwanza ni head to head 20.1.
shinda. Alama.
20.2 ni namna magoli mliofunga.
Mliofunga.
Yes, nani alifunga magoli mengi pale ambapo mlikutana.
Mlikutana.
Kigezo cha tatu ndo goal difference. Ukiangalia sasa kwa hivi vigezo, ikitokea sasa kwenye head to head, wote mmepata alama sawa, aliyefunga magoli mengi inaonekana labda wote mlifunga goli 2. Tukija kwenye kigezo cha goal difference, MC Alger na goal difference njema kuliko Young Africans.
Hapo ndo
Sababu ukiangalia msimamo wa kundi, Yanga kwenye goal difference ana negative 2.
Yeah. Negative 2.
MC Alger ana positive 1, ana faida ya goli 1, kwa maana pale wastani Yanga anatakiwa goli 3 pale ili aweze kufika pale.
Yeah. Positive 1. Yeah. Yeah. Kwa yani yeah. Ili kwenye goal difference ambacho ni kigezo cha 20.3, Yanga anatakiwa kufika pale, lakini anaweza akatumia kile kigezo cha 20.1 cha head to head.
Head to head.
Mlipokutana nyie, nani aliondoka na faida ya alama? Faida ya alama unajikuta wote wamechukua alama 3-3.
3-3 magoli.
Tunakuja sasa kigezo cha pili, nani alifunga magoli mengi kwenye huo mchezo, ambacho hichi ndio kigezo ambacho kinaweza kikamvusha Yanga kama atashinda goli 3 kabla hata tujafika kwenye kigezo cha 20.4.
Bana, hiyo ni kwa upande wa Yanga wakiwa wanacheza mechi ya MC Alger, lakini mechi ya Al Hilal ndio mechi ambayo itawabakiza Yanga kwenye mstari pale ambapo watapata matokeo ya ushindi. Wasipopata ushindi basi itabidi wawe waganga, inabidi waanze kumwombea.
namwombea Mazembe ambaye umempiga tatu, naombea siku ile amke vizuri. Ni as a taasisi imebaki kuwa Al Hilal, na ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho sometimes kwenye timu zetu hizi akikosekana mtu mmoja sio mchezaji, kwa maana kwenye management akikosekana mtu mmoja za taasisi, unaona malengo na mipango wanapotea njia, inabidi tena wakae chini wajitengeze ama arejee huyo mtu waweke mipango yao vizuri. Lakini Al Hilal imegoma kuwa ni timu ambayo sio taasisi ya kwamba leo inasahau malengo yake, iko pale imeweka, na ndivyo ilivyokuja kwa msimu huu. Kila kitu kiko sawa kwa upande wao, na bahati nzuri kimekwenda kuwa na performance nzuri uwanjani. Ni timu ambayo inajengwa kimbinu sana. Ogopa sana timu ambayo inajengwa kimbinu. Kwa nini? Ni kwa sababu wao hawanategemei siku nzuri kazini. Yaani wao wanategemea mpango mzuri kazini. Yaani utakujaje, uje vipi, uje na timu yako. Wao mpango wao ndio utawapa matokeo uwanjani. Na ndicho kitu ambacho wanakifanya. Kuna timu nzuri ambazo zina vikosi tu vizuri kuliko wao, lakini mpango wao kiwanjani unategemea siku nzuri, kwa maana ya tucheze vizuri sana juu ya uwezo wetu, tujitume sana, lakini wao wakifata mpango wa mwalimu unawalipa, na ndio timu pekee ambayo inaonekana kuwalipa. Young Africans licha ya kurejea kwenye ubora, bado mchezo wa Al Hilal anakwenda kukutana opponent mgumu zaidi kama atakuwa na uhitaji kwenye mchezo. Fakta za nje ya uwanja labda ndizo zitumike kwamba uhitaji wa mchezo tunaona kwao si mkubwa sana, lakini wakilinganisha uhitaji wa mchezo Ni mechi ngumu kwa mpinzani kama Al Hilal, kwa sababu utacheza vizuri Young Africans. Yeye atacheza kwenye mpango wake, utamtoa kwenye mpango wake? Hapana. Maanake akistiki kwenye mpango wake, sio timu rahisi imeonekana kuitoa kwenye mpango wake. Rejea mechi iliyopita dhidi ya SM Alger. SM Alger alikuwa na push kwa kila hali.
MC Alger.
MC Alger alikuwa na push kwa kila hali. Kila kitu ambacho alitaka kufanya alifanya, lakini bado hakufika ubora wa kuweza ku outshine ashinde mechi, bado akatoa sare.
Wa kushinda mechi.
Ndiyo hiyo Al Hilal. Pengine hatuamini kwa sababu haicheze mpira wa kuvutia, tunaweza tukahisi huyu ukimshambulia, ukimpress, ukimpiga twende kwao, yawezekana akaachia, lakini imegoma kuwa timu ya aina hiyo.
Lakini kuna hii kwa sababu Elbom is of course taasisi iko pale.
Yes.
Lakini hizi sometimes ndo mechi za kutuma statement.
Yes.
Na Al Hilal ligi aliyopo ni ligi ambayo pia tunasema kwamba inaweza isimchochee kwa saizi, kwa sababu pia na msimu uliopita wote hawakucheza mashindano au kupata zile mechi za ligi.
Yes.
Inawezekana ndo hii kauli nairudia tena, inawezekana Ibenge huku ndo kuona sasa kwamba bwana mpaka saizi nimefanikiwa. Lakini spirit, uzito, uhitaji wa timu kama Yanga ni apply level hii ili nione kama nikienda mtoano kama nitaweza kufanya. Ndio maana nasema hii mechi ambavyo tunaitazama tunaimaliza tu kwamba Ibenge tunamjua, lakini inawezekana Ibenge naye yupo kwenye kuchungulia baada ya msimu uliopita, changamoto. Yanga ni test ya kupima kile alichokiandaa
Na ukipima kama taasisi, of course hii ndio michuano wanayoshiriki. Huwezi kuicount kwenye ligi ya Mauritania.
kwenye ligi ya Mauritania.
Of course hii ndio 100% ambao wanaweka nguvu. Sio tu Ibenge kama kocha kutengeneza statement, lakini as a taasisi pia malengo waliojiwekea ni miongoni mwa michezo hii kuendelea kutuma statement na kufanya maandalizi ya kwenda juu zaidi kwamba opponent utakaokutana nao baada ya leo ni Yanga ya intensity hii.
Kwa hiyo ukimfunga Yanga unatuma ujumbe.
Manake na wewe utakavyojipima utajipima kwa intensity ya juu zaidi ili ujue unakokwenda una deserve. Ndo hapo sasa challenge inakuja, utatumiaje intensity ya juu wakati una uhitaji wa kuendelea kucheza katika ubora. Yawezekana mchezo ukakuondoa kwenye plani zako, baadhi ya wachezaji wakaumia nini wakati haukuwa na uhitaji. Hizo ni factor ambazo kiufundi zina apply sana. Kama hauna mahitaji sana, yawezekana usitumie nguvu. Ila akiamua kwamba huu ni mchezo ambao ndio picha halisi utanipa kwenye timu yangu, anaweza akaenda mazima hata kama kwa dakika 60 aka relax sasa.
Usitumie nguvu. Inawezekana sio kufunguka, lakini inaweza kawa game plan.
Lakini yes, game plan ya kwake kwamba hebu ngoja nione kwa dakika 60 naweza nikicheza ninavyotaka mimi kwa asilimia ninazozitaka, kwamba hii ndo asilimia 100 ya Al Hilal, nione nitapata nini ndani ya dakika 60.
Kucheza kwa nidhamu, kujilinda.
Alafu baada ya hapo kitakachokuwa kimepatikana unaweza ukaanza sasa kuona anafanya rotation ili kumaliza mechi.
Kumaliza. Yes.